Alexander TV for professional update.
TV zipo nyingi sana hapa, lakini siwezi nikasema eti bora ni hii, bora ni hii. Hapana. Alexander ni TV ambayo wanafanya nguvu, alafu bidii zao kwetu sisi kama wasanii, na sio kila msanii. Kama mimi napenda mnakuja mnasaidia watu ambao hawajiwezi kwanza. Unaona, mnaomba support ili mfanye kitu ambacho kitaonekana kwenye umati ya watu. Sawa? Asire kwa akili yake pale tunajua wote hapa. Akisaidiwa Asire ni kama msaidia maskini barabarani, sawa? Naomba hela, unajikuta kweli una 200 au 500. Hafa amejuaje huyo hapo, unatoa unampa. Kwa hiyo kumsaidia Asire simchanganye yeye. Sawa? Kwa nini wengine hawaoji wa Asire? Wai sasa Alexander kila siku Asire, mara Dingo anataka wana. Unaona? Kila mtu awe public.
Bana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga Ingo Hospital Eshikyo Jali Mlwachi Kopa Kopa Mama Talipa Bunyomo mtapelo wa mapenzi. Sawa. Ko bana, mimi sinaga shobo. Ya, namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo. Hatagagi shobo. So tusikose kuchane, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Yes, habari, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Kibabe zaidi leo ni mastori kibao na WIZZY Gang pamoja na mke wake. Ko ka chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Na kuwaje babangu?
Fresh kama kawa.
Uko poa? Mishe vipi?
Mungu kwanza mwanangu.
Mungu kwanza naona I got you.
Aya. I got you.
Baba. Na kuwaje?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Mzima.
Hivi kwa majina tukufahamu kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Mawazo.
Mawazo. Lakini watu wengi hawafahamu jina halisi la Mr. Agachu, I mean WIZZY Gang. Hivi jina halisi tukufahamu kwa jina gani?
Da mwanangu mimi wakanaitwa Sende Matembo Msimbwa.
Asembe Matembo Msimu.
Tembo Msimbwa. Kwenye fomu wananiita Matembo Msimbwa.
Hivi na Matembo Msimu
Lakini jina langu bwana Jochi wa Sende ya
kabisa. Okay? Hivi una miaka mingapi?
10.
10. Una miaka mingapi kwenye game?
6.
6.
Yeah.
Ulianza game na miaka mingapi?
2.
2.
Yeah.
Hongera zako.
Sasa.
Hivi mamangu una miaka mingapi?
Mimi miaka 17.
17. Au unamzidi mmeo miaka 7.
Hapana.
Inakuwaje mambo?
Inakuwaje?
Amejishusha miaka au vipi?
Nikizani imedanganya tu.
Amedanganya.
Eh.
Sasa unahisi kwa nini anadanganya jamaa?
Sijui kwa sababu gani mpaka adanganye miaka yake.
Anadanganya wafansi zake au sio?
Ndio.
Unahisi ni kwa nini?
Ah, siwezi nikajua.
Okay, Mr. WIZZY Gang Agachu.
Ma.
Kwanza hongera kwa kazi yako ile ya Kachebo. Naona inazidi kukimbiza mtandaoni. Mpaka sasa mapokezi yale anakuambia nini wewe kama haya?
Asema nini? Kazi inasema, ila nilianza kuambia kazi yangu mimi nikitwaga mimi kazi waga zinaenda. Ila najua mashabiki walimisi sana kazi yangu ya matusi. Najua nikawaidieni, nikasema suni tu tachangamsha kempo. Yaani mimi nasemaga sawa.
Tachamba mtu.
Hapa kambini sio kujigamba. Tunaoimba matusi tunajulikana.
Wewe na
Mimi na Mungu. Unasikia? So nilivyolala mimi nikahamia kwenye mganga Ombo, najua kambi kabisa ililala. Nikawaambia tena nawapa tu kionjo. Ndio nikapiga na dako ile bana dare. Unaona kidogo ni comment nyingi watu show show wakamisi tena kazi.
Sure.
Ila nikiona tu niwaoneshe tena.
Twende pale pale kwa Bana Dare.
Yeah.
Vipi ngoma ile idea alitoa nani?
Ila idea kwanza bwana ni ya Dako.
Dako.
Yeah, ila niambia Wizzy tufanye. Unajua Dako mwanangu kwanza. Yeah.
Mlifanya watu wangapi ile ngoma?
Watu wawili.
Watu wawili. Mwana kuna sauti ya mshikaji mle ndani.
Nani mzee? Mzee alifanya mzee alikuja kuingiza sauti nyuma ya.
Ndio watu wawili hao.
Ya.
Alafu yule mwingine yule sio mtu.
Ndio mzee. Yaani upara.
Kuna watu na mzee.
Yaani si upara sinamuitaga mzee kwa sababu nywele za hapa hana. Ule ni mzee. Unaona?
Kwa hiyo ule mzee.
Ya, yaani nataka nimuoneshe kwanza mimi ni Ni mdogo sana kwake kweli. Sawa. Ila twende kwa ukweli mwingine na mzidi.
Unamzidi.
Kuanzia kuvaa, na mzidi kutembea, na mzidi brandi, alafu na pesa pia.
Unamzidi. Unamzidi pesa. Mpaka namba ya kiatu.
Mpaka nakufa. Yaani bukta yangu mimi ndo kiatu chake bei yake na unaona.
Ah, acha zako wewe.
Lakini najua atabusti. Kaza watabusti.
Watabosti ni
Yeah, maana walisema eti Wizzy Gang mkuumba nini eti yeye mkonda nani, hapana. Mimi sipendage kwanza, mimi na wake bwana.
kabisa.
Yeah, ila tunaona mmoja hapo chuma hicho hapo.
Chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Naiona yeye. Peace kali.
Mke wangu hapo mwezi wa 8 napata mtoto afu nitampanga nani? Yesu.
Unampanga nani?
Hebu ela mabe.
Hautampanga babu kule.
Ah, nishaga mpanga bwana.
Babu.
Babu nani? Mzee. Nitampanga kwa mtoto wangu huyo hapo akitoka kike, yani akizaa mjukuu wangu sasa ndio ampanga yeye mzee huyo, huyo mzee kipara huyo.
Ndio nampanga mzee. Mzee kipara.
Na
Okay? Kwanza tungependa tufahamu hivi una wake wangapi?
huyo hapo mke wangu mmoja.
Mmoja. Vipi kuhusiana na ujauzito upande wa pili kule?
Mimi na wake ila nina mmoja huyo hapo.
Una wake. Una wake ila na mmoja.
Yeah.
Tufafanulie vizuri tuweze kuelewa.
Wewe simeelewa, yani na wake afu nina mmoja huyo hapo. Yeah.
Hatujaelewa. Una wake. I mean, ukisema wake ni kwa wingi.
Afu nina mmoja.
Alafu tena kuja kutuambia ni mmoja.
Sindo 1 plus 1.
Hatuelewi. It makes sense. Gana.
D. 4 fois 4, yani hapo hivi.
Wapo, yani wapo wengi.
Yeah.
Vipi kuhusiana na bimdada kule upande wa pili? Anasema na ujauzito wa Mr. Gachu.
Nani?
Bimdada kule upande wa pili.
Nani?
Hamjui?
Si ndio niambie nani?
Kwa hiyo wapo wengi.
Nakwambia nina wengi sana.
Una wengi sana.
Sawa. Yeah.
Anaitwa Mwasiti.
Mwasiti. Labda ana mimba.
Labda.
Labda.
Lakini hauna uhakika.
Yeah.
Kwa sababu anajishobokesha au vipi?
Unajua shobo hapana. Unajua hapa kambini brand ni nyingi. Ni nyingi sana kwa sababu ni wanawake wana brand. Ila wanatafuta brand kupitia sio wasanii.
Wasanii. Anani?
Kupitia mtu mwingine mwenye brand. Ni akili wanajiongeza. Ila Mwasiti niseme ni rafiki yangu.
Rafiki yako sio mtu wako.
Yeah. Ni rafiki yangu. Ila ni mtu tena waga ananishauri vitu vingi sana. Na hata ukinisema vibaya kwake pale lazima utaona hata yeah.
Anakuweka wazi, anakutambalala.
Lakini mimi kusema Mwasiti ananiangalia huyo.
Umenuna mama na mama.
Hapana.
Umenuna. Vipi ulipopata taarifa ya Mwasiti kuwa ana ujauzito wa Mr. Wizzy Gang? Swala kama neno wewe ulichukuliaje?
Taarifa yenyewe bado sijaijua, kwa ndo kusikia.
Ndio kusikia. Jamaa amepata mimba huko. Anaanza kulia jamani. Anaanza kulia mke wako.
Na aliyajua hapa anaitwa Tembo.
Lakini unaumia.
Ah.
Kwa mbali, kwa mbali sio kweli.
So kweli kwa mbali tu.
Lakini kwa mbali.
Mm. Na tunakaushia, tutakuwa tunazoea hivyo hivyo.
Unaumia kwa mbali. Mtazoea. Kwa sababu unajua mpo wengi.
Eh.
Da. Mr. Asende, inakuwaje mzee baba?
Eshi.
Mke wako anakuambia atazoea hali.
Unajua bwana mke wa stani sasa anajua kazi yangu. Pengine hata leo nikisema eti kule kwa shooting nimebanwa au nimepigwa picha na mtu fulani tu, mwanamke yoyote nimeshika, hata unajua. Hata panic anajua ni kazi yangu. Ila ni mke wangu namheshimu.
Unamheshimu.
Sawa. Ambapo na mimi najua japokuwa ni usanii, sio nionyeshe sasa usanii wangu naanze kuja na wanawake na kuja kumuonesha mke wangu hapana.
Hiyo sio poa.
Ila nampenda sana mpaka nakufa yani.
Unampenda sana mpaka anakufa, anasema hivi.
Mm.
Kabisa.
Eh.
Mpaka unakufa.
Mpaka nakufa.
Au. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Mr. Wizzy Gang pamoja na mkewe anayefahamika kwa jina la Mawazo. Okay? Hivi ndani kwako kabisa official una wake wangapi?
Ndani na mke mmoja.
Yupi?
Huyo hapo Mawazo.
Uko naye kwako?
Ya, nipo naye kwangu na kuna mwingine sema nina wake wawili. Ya. Mmoja yupo pale nyumbani, huyu mwingine yupo nyumbani kwangu. Ndio kwao pale ambapo wanakaa.
Pale ni ukweni bro, sio kwako.
Ni kwangu, si mke wangu yuko pale.
Ni ukweni.
Ni kwangu.
Eti ni kwake, ni ukweni pale.
Pale nyumbani kwetu.
Ni ukweni.
Eh.
Ukweni kwa jamaa. Sio kwake.
Wewe usijiamini sana hivyo. Ndio maana uko na lipensi hilo. Eti unaenda nyumbani kwako eh?
Sema nini?
Eh.
Nina mke mmoja ndani, huyo hapo ni mke wangu pia ipo kwao.
Yupo kwao.
Si unajua vitu vya Marekani bwana, anasubiri yake safari. Alafu waligoma kuchukua
Uligoma.
maamuzi eti ambapo eti anaweza kuja pale nyumbani labda show nini inaweza kaharibu vitu.
Aje karibu vipi?
Nikasema basi poa. Ila mwezi wa 8 hivi nini napata mtoto ya
Pata mtoto. Utamuita jina gani?
mwanangu, mtoto wangu atakuwa na majina mengi sana. Mengi sana yani. Yaani akifika hata Kia anaitwa Emoda yani. Akifika Adi anaitwa Biguru, akifika Jede anaitwa nani? Akifika D anaitwa Yemadin. Yaani majina kama haya.
Akifika Kenya anaitwa Yellow Bill.
Yeah, yani itakuwa ni majina mengi sana.
Ah, wewe ni mshabiki mojawapo ya Emoda.
Mimi sio shabiki, mimi ni msanii. Kiongua kwanza kauli, mimi sio,
Mpaka unampanga mwanao Emoda.
nakwambia hivi, mimi sio shabiki, mimi ni msanii.
Lakini unamkubali sana.
Alafu nakwambia ni mfano. Mtoto wangu atakuwa na majina mengi.
Lakini unamkubali. Lakini unamkubali.
Sasa nitakuweza kumkubali vipi kwanza?
Kwa sababu ni kaka yako wa kimziki.
Sawa, nakubali.
Unakubali au sio?
Ni kakaangu, nakubali.
I got you.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Mr. Biguru and Mrs. Biguru kwa chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Okay? Jana kulikuwa shooting ya babu, unamuita babu wewe, anaitwa Uncle Vyuma. Kulikuwa shooting yake, na shooting hiyo alikuwa anapanga kupiga na Director Pelva, lakini tulichoshangaa cha mshangazo tulimkuta kule director mwingine tofauti na tuliyemzoea, yani ambaye alikuwa na post kesho shooting tukutanane pale tufanye kazi kwa pamoja, yani kwa umoja. Kwa jana tulifanikiwa kupiga pia interview na Uncle, akatuambia kuwa rafiki ya adui yako ni adui yako pia. Hiyo aliposti status. Pia akaongea kuwa huyu director anafanya kazi chini ya umiliki wa After All Brand, I mean Mr. Biguru kama CEO. Vipi, kuna ukweli gani kuhusiana na hilo?
Yaani sijui, pengine labda ni madirector. Sawa, unajua kuna wasanii ambao tunao nani, tuna watu wetu ambao wana shoti. Kuna wasanii sawa wanaamini mimi kama Tolo sawa. Sema ametoka tu. Ila Tolo ni director ambaye namkubali sana. Lakini kama nimefanya kazi na Pelva. Pelva ni mtu ambaye kwanza ni mstaarabu. Afu ni muungwana pia, anajua kazi. Japokuwa ndo anapambana kwa sababu kwa hapa anajitafuta, lakini siwezi kaingilia kabisa huko, lakini niliona komenti zake nyingi sana hadi status ilionekana walimuuzi sana.
Anajitafuta, alimuuzi.
Walimuuzi.
Inasemekana kuwa yupo chini ya usimamizi wenu, ndio maana anko akutaka kufanya naye kazi kabisa.
Yaani ndio nikwambia kuna utu. Sawa. Labda lakini hapana.
Ile ni kazi yake.
Ni kazi yake. Na pengine kipindi ana mix video kwanza mzee alimpigia simu.
Mzee anko.
Mzee wa watoto akapiga simu pale.
Mzee wa?
Ya, akapiga simu pale.
Mzee wa?
We pala ya akapiga simu.
Okay.
Oh, Pelva kesho sijui tukutane kwa sala nini. Unaona? Sasa Pelva akasema basi poa, haina noma. Wakaongea nilisikia yani. Ya. Lakini kashangaa na pita pita zangu miseli nikakuta wanashuti outro kule. Mimi nikapita nilipitaga tu lakini. Nikakuta kasi ndio akanisalimia. Mimi nikashangaa nikafikiri labda Pelva ndio yuko pale. Mahali nilipitaga pale watoto ndio akaja sasa hivi.
Ukamdhulumu watu.
Hasa kumdhulumu, unajua akili nyingi sana so kuwa na adabu.
Kwa ulijipitisha pale makusudi.
Hapana, nilipita tu.
Ukaamua mfanyie kitu.
Na nikataka nimuoneshe kama ni nani tu kidogo.
Kwa hiyo ni mkubwa kwake kimziki.
Sio mkubwa kimuziki no maana. Kuna wengine Watanzania walianza kuimba toka zamani, unaona. Sawa, ambapo tu sisi tumeanza leo tumejulikana, ila Sweti kama alianza kitambo, ila mimi namzidi ujuzi sana.
Wanamziki
Namzidi brandi, alafu najua chocho yake ambapo naweza kumshikia ni wapi.
kabisa.
Hata kuvaa ajui.
Hata kuvaa juu.
Alafu
Anatupia pamba kali yule jamaa.
yani wewe unajua wewe nani una lwabonda unaweza kuvua nani nguo shutiwa hivyo kwanza. Mtu akana jiangalia kwanza. Afu mimi na kitambi, afu nataka nivue nguo nionekana ni six pack.
Ana six pack yule.
Msanii kama hapana, mimi nakwambia sasa ndo hapo na wazidi na namzidi.
Matusi haya.
Unaona? Na afanye sawa. Ila nitamwambia eti nimeomba msamani kwa kumharibia shooting jana.
Jana umefanya kitu ambacho sio kabisa.
Yaani anisamee tu. Ndo kama hivyo, ila tu ilikuwa bahati mbaya, nilikuta tu watu wanashoot nikapita yani.
Kabisa.
Yeah.
Unafanya kama makusudi vile.
Sio kusudi, nakwambia, yani ilikuwa bahati mbaya nilipita yani.
Kabisa. Da, Mr.
Yeah.
WIZZY Gang. Okay. Vipi kuhusiana na swala la Director Pelva? Yupo chini ya usimamizi wa After All Brand au inakuwaje mambo? Tueleweshe.
Yani nishakwambia yani kuhusu ya Pelva, so ndo kama nilivyokuambia. Sawa? Mimi Pelva narudia ya Pelva tena, sawa? Ni mshikaji tena nikwambia, ni mshikaji wangu. Pelva ni muungwana, alafu ana heshima. Sawa. Kani nifanya ile kazi kwanza, ni jamaa amejitafuta sana. Najua nilikuwa nishakwambia before. So nikisema eti niingilie kwenye masuala hayo ya Pelva, hapana. Siwezi kumwangusha kweli, ila Pelva alifanya kazi moja pale After Brand ya hapa. Na nikaandika kwenye status, asipotoka kwenye kazi basi atakuwa na gundu. Labda washabiki wengine wakafikiri labda yupo kwenye chini ya After Brand, sawa. Ila hapana.
Yupo kivyake.
Iko kivyake.
Bado anajitafuta mamba huyo.
Anajitafuta na ofisi ya Sebastian yakaachiwa. Ni yeye sasa akipata jina hapa, wasanii wengi wataenda kule. Sibigo nishafanya naye, wengi watamfuata kule.
Atamfuata kule.
Yeah.
Anafanya kazi nzuri.
Ya nimeona amejitahidi kwenye kazi yangu bwana, siwezi nikamsemea vibaya. Yeah.
Ila amefanya kabisa na ukarizika.
Yeah.
Kabisa.
Ya ndo kama hivyo ya.
Okay, hivi una neno gani la kumshauri uncle?
Unajua mimi siwezi nikamshauri eti vibaya au vizuri au nijikute mimi kwenye media ndo najigamba, hapana. Ila pambane, amejitafuta tena.
Ajitafute.
Anaacha jitafuta hivi.
Ashajitafuta, ashajipata huyo.
Akichezea nani nafasi ya babasi, sawa? Yeah. Ila sema kuna watu wako wanajikuta eti pale eti kama hivi Nyambe hatu house gang show show, eh?
Hatojipata tena.
So mimi nikijibu show show. Ila hapa nikiacha mimi ninaweza kumzima tu kwa sababu nikiacha kujibizana naye tayari, kwa sababu hapa nikitaka kupiga kazi nyingine sitamgusa, kwa sababu nikimgusa ndio namvumisha. Yeah. Lakini najua nilianza kumvumisha tena badala ya kutoka kule Cables Music. Najua Emoda alimpa jina kwanza. Japokuwa anajigamba, sawa, akampa jina na kweli Special akabaki na jina, yo Edwin akabaki na jina hadi size, sawa. Akajipoteza yeye kukosa nyota, sawa. Tena tukaja akanishirikisha ngoma ya kwanza, Shai Ondela, ikaenda kabisa. Unaona? Tena akaja tena Vimba, sawa.
Akaenda vimba.
Lakini nashangaa anasema eti yeye ndo amenitoa. Kweli nilikubali poa. Ila sasa ajitafute afanye saa kazi.
Afanye kazi.
So msanii unategemea kuboost yani. Kama ni kazi kweli, promote kazi.
Chapa kazi.
Hii kwanza, promote kazi itaenda. Hata kuna kazi ukifanya vizuri sawa, hata viewers ziwe ndogo, watu watasema jamaa amefanya kazi.
Amefanya
Sio eti unategemea eti nimetukana Big Oro mfano, au nimetukana Emoda, nimetukana nani Bennett, nimetukana fulani. Afu ndo naanza eti nategemea eti nikipromote tu siku mbili status, afu nategemea nitaboost tu ili waone kazi imetembea vizuri. Unajaribia mwenyewe.
kabisa.
Yeah. Ila tu apambane bwana, huu ni muziki.
Maisha.
Yeah.
Oza.
Yeah.
Okay, mama la mama, sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii on trendable ni bifu ya mume wako WIZZY Gang pamoja na Uncle Vyuma. Vipi, unatathminije vita hiyo kali kati ya mume wako na Mr. Uncle Vyuma?
Vitu yenyewe gani? Vitu ambavyo sijui.
Aujui? Aujui? Kwani hajawahi kusimulia kipenzi cha moyo wako?
Ah. Aishawahi.
Ashawahi. Ukagisi ulivyosikiaga story yake. Vipi? Ulitathminije kama wewe?
Niliona tu yani jambo la kawaida tu.
Jambo la kawaida. Na jamaa jitafuta ule. Anatafuta jina kupitia jina la mume wako.
Siwezi nikajua kama natafuta jina kupita jina la mume wangu kwa sababu masala yao mimi siwezi nafuatilia sana sana.
Unaweza mtafsiria bifu lao.
Siwezi.
Hivi una neno gani la kuambia, la kuwashauria mume wako pamoja na Uncle Vyuma?
Sina neno hata kuambia, hata neno moja sina.
La washauri, neno moja kwa washauri.
Waache bifu.
Waache bifu wachape kazi.
Eh.
Au sio bana? Kabisa. Okay, Mr. Biguru, kuna coming soon ya remix ya Dako featuring Obio inaitwa Make Mabamba. So kwenye ule mziki ule Obio alichana wasanii wengi na we ukiwemo ndani ya wale kwa Obe Wizgenge walokuwa na Beni ito ato abanobe. Vipi kwenye ile coming soon, wewe kama nawe utajifunza kitu gani?
Sema mimi hapa sipo daraja ya kumpushi kila msanii. Ya. Ila siwezi yani na mimi najikuta eti kwa kutajataja wasanii na wapa jina.
Naomba jina.
Ya, ila hapana, siwezi nikaongea chochote kuhusu huyo jamaa.
Hawezi kuongea.
Ya.
Kwa nini?
Ndo kama hivyo tu.
Anauliza umerogwa na nani wewe?
Unajua wanajitafuta tu, ila siwezi nikaongea vibaya kwa huyo jamaa. Na siwezi nikamshauri na siwezi nikakomenti, ila tu wapambane bwana.
Ajitafute.
Huu ni mziki bwana.
Yeah.
Yeah.
Kila hatua dua.
Yeah.
Ko hauna lolote la kumshauri Mr. Obio kuhusiana na ngoma yake ya Mabamba?
Twende mwanangu, twende kwenye mada nyingine. Unajua mimi waga naongea na kuna kuongea na kuzungumza.
Au kile kitendo kilikuuma nini?
Yaani mbona unagangania sana hapo?
Alichana mla, anasema ukichana wenzako nasikia raha, lakini alivyokuchana anaona kama imekuuma hivi, au sio?
Sema nini? Sema nini? Haina shida. Unajua mimi hata unitukane naona kawaida, ila mimi nikikutukana naanza kichwa cha fomu.
Unaanza kichwa cha fomu.
Ndio mimi. Waga mimi hata unitukane nini waga naangalia na meza. Hivyo ishakuona tena tukana afu na panic mimi. Bigo alafu naanza kusema kwenye media le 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 le. Hapana.
Unavunga tu. Unamzumu.
Sema tu mimi nashindwa yani nikiongea kuhusu vya hivyo naweza kusema vingi sana yani. Ila suni mimi nasema nao kuna kazi nakuja inaitwa Akachanyo.
Akajaji.
Akachanyo nakuja tu, ila kwanza kazi hapa Simbi tena kwanza hapa kuna kazi tapita hapa Peleshika after lo brand wasanii wale wengine Junda Just Dayo sijui na Vesimba nini kuna kazi yao itapanda kwanza afu anapandisha nyingine, mimi sio ndo napiga sasa kazi yangu.
Marathoni. Pia kazi yako akajaji.
Yani hapa kisha napiga hiyo Akachanyo ile wapambane kwanza sasa, si ndio nishachangamsha kempo hivi, waanze sasa hapo wapige sasa.
Wajitafute. Kempu irudi kwenye vibe yake.
Kwa sababu tena kuanzia tena mwezi wa 12 tena mwaka jana tena ilianza hivi. Kapiga tena ikaanza. Mimi kuacha tena matusi wakazima. Hadi media eti oh muziki wa hapa tena uendi hivi. Hapana. Kuna watu sisi tunajua nini muziki tunaenda kuna nini kuchochea unakuja hivi.
Okay?
Wenyewe waembembe tu mikonga, waembembe tu ngoma za nani za kwao sijui ndo nini.
Maybe
Mimi naimba na wao naimba zangu nani hip hop na niko Romeo.
kabisa.
Yeah, unaona. Waimbe vya kwao. Ila kwa hapa mwanangu muziki wa hapa upo vizuri, sema watu hawajui kujitafuta.
Hawajui kujitafuta.
Hii. Mimi mfano ukitukana tu mtu fulani tu hapa utakosea nini? Akimiwa gani kitukana, mimi nakuwa natukana. Niwane mtu wangu nikiwane masa wa. Yeah.
Masa.
Yeah.
Da, ule masa.
Na hivi hivyo. Unaona, ndio wanashindwa kujitafuta, unaona. Mimi kwanza mwanangu wanasemaga popote kambi ila popote heshima. Ishi na watu vizuri ili uishi akitena ukiishi na watu vizuri tena.
Sio vizuri kivile.
Yeah, ila ishi nao ujue tabia zao. Unaona. Mimi hadi kwenye kwangu nafikaga na pensi kwa sababu akini heshima kwanza.
Unajigamba?
Sasa kujigamba nakwambia, sawa.
Eh?
Nafikaga kwa sababu nini?
Heshima.
Heshima. Sio eti kwa sababu nafikaga na pensi ndio anza kumdharau nani mama mkwe pale, mke wangu pale, hapana. Ni heshima kwanza, naye anajua huyu ni msanii. Sawa. Ndio kama hivyo, ila tupambane kwanza.
Okay?
Unaona? Wapambane na nipambane mimi. Ila
Sio utasema nao.
nataka niwaambie kitu kimoja.
Aha.
Tena nataka niwaambie kitu kimoja. Si wasanii tunajigamba wote, tukipanda kwenye media tunajigamba.
Eh.
Basi tukutane mwezi wa 12. Si tunzo zinakuja.
Eh.
Tutaona sasa kule, kwa sababu kule ndo matunzo. Yeah, msanii kule ndo tutaona msanii bora, chipukizi bora, rapa bora, wengine kule. Unaona?
Tutamuona
Ne, pale. Yaani mimi sitaongea vingi sana, tukutane kule.
kabisa.
Yeah.
Okay, na tulifanikiwa kupiga exclusive na Obio David Kizo. Tulipiga exclusive akadai kuwa media zinashusha mziki wa hapa kwetu. So na kuna nyingine azungumzia kuwa kwenye ile misaada inayotolewa kwa watu wasiojiweza kama mfano wa Asire, wakina na kadhalika na wengine na wengine na wengine. Anasema ila misaada kwa nini mpatie watu kama na wale ambao hawajiwezi, ila mkimpa yeye anaweza kujiongeza. Comment kama na ile ilikwambia nini wewe kama wewe?
Ndio maana nilikwambia kuna akili na kujiongeza, sawa? Unajua bwana, kwanza mimi niseme kitu kimoja. TV zipo nyingi sana hapa, lakini siwezi nikasema eti bora ni hii, bora ni hii, hapana. Alexander ni TV ambayo wanafanya nguvu, alafu bidii zao kwetu sisi kama wasanii, na sio kila msanii. Kama mimi napenda mnakuja mnasaidia watu ambao hawajiwezi kwanza. Unaona, mnaomba support ili mfanye kitu ambacho kitaonekana kwenye umati ya watu. Sawa. Yaani yeye akisema kwanza eti TV hapa inafanya hivi hivi na hivi ni ujinga wake kwanza, sawa? Sawa, na afanye sasa vya kwake. Unaona?
Anasema akisaidiwa yeye atajiongeza, atafanya makubwa.
Sio nakwambia afanye yeye sasa, yani afanye ya kwake. Unaona? Ko yeye na Asire kama akili yao ni moja, anavyojigamba yeye na Asire kitu kimoja. Ila tunaenda kwanza. Asire na yeye ni kitu kimoja kwa akili yao. Please. Unasikia?
Okay?
Poa. Sawa. Yeye na Asire, unanielewa vizuri?
Ndio.
Fumbo hiyo. Yeye na Asire ni kitu hiki kimoja.
Fumbo.
Sawa. Asire kwa akili yake pale tunajua wote hapa. Akisaidiwa Asire ni kama msaidia maskini barabarani, sawa? Naomba hela, unajikuta kweli una 200 au 500. Afa amejuaje huyo hapo, unatoa unampa. Kwa hiyo kumsaidia Asire simchanganye yeye. Sawa. Kwa nini wengine hawaoji wa Asire? Wai sasa Alexander kila siku Asire, mara Dingu anataka wana. Unaona? Kila mtu awe public. Unaona? Sio eti kwa sababu anataka kila siku aanze kuhojiwa yeye. Ajitafute, achane na hivyo. Media zipo nyingi sana. Sawa? Na media kila mtu ndo ana focus ya kwake. Unaona? Ila wengine media zingine zinafilia wapi caption zao. Ndo azivutie wana ni mashabiki. Yani caption ndo kile.
Ndio kila
Na mimi sikutaka kumuongelea sana, na siwezi nikamwongelea tu vibaya kwa sababu hapa hivi ninapomwongelea hapa nazidi kumpa jina, sawa? Ngoja mimi nitawapa hivi. Kama mmoja alivyonaambia alinipaga mabawa afu nikaruka. Sawa. Ya, ndo kama hivyo. Ila waende kwanza.
Wajitafute
Wajitafute tu, wazidi kujitafuta fresh tu ya.
kabisa. Ndio ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Mr. Wizgenge Agachu pamoja na Mrs. Agachu. Okay mama, tutegemee nini kwa kijacho kinachokuja?
Tegemee furaha tu kwa sababu ni Mungu mbele, nikijifunga salama, tashukuru sana.
Furaha tu. Mungu mbele. Nashukuru sana. Kikubwa dua. Da. Vipi mwanetu tutarajie ataitwa nani?
Sijafahamu mpaka ubaki wenyewe aseme.
Mpaka baki aseme. Kabisa. Sasa okay, neno la mwisho kwa mashabiki.
Sijakuwa nila mshogo mashabiki, ila nazidi kumfuatilia mume wangu tu.
Kabisa. Mr. Wizgang Agachu. Wizgenge Big Guru. Labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki?
Sema nini? Nawapenda sana bwana. Wazidi kunifuatilia, wazidi kufuatilia TV ya Alexander. Pia wajue muziki ni vita. Sawa. Ila sifikiri labda mimi ninavyoimbaga ndo hali yangu, ni hasira ya kazi.
Ni mtoto mpole sana, karimu.
Kama unavyoniona vile.
Mtoto mpole, na kuona mtoto mpole, mstaarabu, mcheshi.
Akiwa ukijileta hivi wayo wasiwasi. So nipo basi nitachangamsha kwanza game kwanza kwa hii miezi tu miwili tu hapa, afu naacha tena. Afu tena kambi na poa tena. Yeah.
Lakini usisahau Bugatti yupo anakuja huko.
Nani?
Bugatti.
Aje, sio kwambia hapa ndo nyumbani. Aje naye apambane bwana. Unajua ukipoteza jina kulitafuta haka ni vigumu, ila kusikika utasikika, lakini ile brand ya mwanzo ukichezea tu basi.
Imeisha.
Ila atakuja atapiga. Sawa. Ila naye siwezi nikamsemea vibaya pia. Aje pambane.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi pamoja na Big Guru and Mrs. Big Guru. Behind camera ni kwa director picha, ni sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV For professional update.